Piga kelele moja kwa Amana Benki yake.
Wewe. Hiyo wanaume hatupaswi kuambiwa piga kelele. Maana hiyo sauti inayotoka.
Mnasema tu oyo ile kiume.
Ila kina ni oya. Okay, turudie.
Piga kelele moja kwa Amana Benki yake.
Woyo woyo.
Karibu sana madam.
Asante.
Habari ya Amana Bank?
Nzuri kabisa.
Jitambulishe, umma ukufahamu.
Okay, naitwa Wahilina Mwenda, ni Trade Finance Manager wa Amana Bank.
Karibu Amana Bank, mmetuletea nini leo?
Amana.
Maana ngoja nikukaribishe kwanza. Unajua kwanza tumekuwa tukiongea sana kuhusu ile bidhaa yenu ile ya kuwezeshana ile. Kwa kweli imetuvuruga sana.
Asante sana.
Nikupongeze, tuwapongeze kwa wema.
Sio imetuvuruga kwa ubaya, yani imetupa wema.
Yaani imetupa nguvu sana.
Mzee Mbwela, semea kwenye kisemeo.
Hichi kidude.
Na tumekuwa tukiwasubiri kwa hamu sana mje hapa mtuelezee vizuri sana.
Okay, Amana Bank tumekuja na huduma nzuri. Tumekuwa tukifanya vizuri, lakini sasa hivi tumekuja kivingine zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunakaribisha wafanyabiashara, wakandarasi, masuppliers, wajue muda wao umefika.
Nyingine.
Watafaidika vyema sana.
Wanafaidika na nini?
Okay, Amana Bank kwa sasa tuna promote trade finance product ambazo tunazo, tukianza kwanza na letter of credit. Sasa hivi wengi tunavaa nguo kutoka nje, kwa hiyo shipping inakuja sana, importers na export inafanyika sana. Kwa hiyo Amana Bank kupitia huduma yetu ya letter of credit inamsaidia mtu ambaye anaagiza mzigo nje. Kwanza anapata uaminifu wa biashara yake. Kule kuna Mchina, Mchina anakuwa hana trust na mtu ambaye yuko Tanzania. Lakini sisi Amana Bank kama benki tunakuwa tunaact kama msimamizi. Tunaakti kama mtu ambaye wanaweza wakamtambua kwa sababu tuna mabenki ya nje ambao ni washirika, yanaaminika zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, unaagiza bidhaa kutoka nje au unapeleka bidhaa kutoka nje, karibu Amana Bank, tutakupatia huduma yetu ya letter of credit ambayo itakusaidia utakuwa hata kama hauna mtaji, lakini sisi kwa sababu tunakubalika, tutaact kama msimamizi wako, utakuwa zaidi.
Ya kwanza hiyo.
Na mtu
Nyingine
Lakini
anapaswa kuwa na nini? Hiyo kusaidiwa kwenye letter of credit, mtu anapaswa kuwa na nini?
unachotakiwa ni kuwa mfanyabiashara umesajiliwa Tanzania na BRELA, au kama ni mkandarasi unaagiza vifaa kutoka nje, maana kuna watu wanafanya miradi pia, si ndio? Kuna vitu vingine havipatikani Tanzania. Umepata mradi, wanakuja na mkataba wa mradi wako. Sisi kama Amana Bank tunaact kama msimamizi kukusaidia hizo bidhaa ambazo hazipatikani Tanzania zije. Kwa hiyo wewe uwe na biashara halali, hicho tu.
Biashara halali.
Biashara
halali. Naam, bidhaa nyingine tena.
Naam, ya.
Bidhaa nyingine ambayo Amana Bank tunayo, hii inaitwa bank guarantee au dhamana kwa benki. Umepata mradi, either uwe wa serikali au wa binafsi, ili wakuamini wanakuambia tuletee kitu kinaitwa performance guarantee, au ili upate tenda wanakuambia tuletee kitu kinaitwa bid bond au tendering guarantee. Sisi kama Amana Bank tuna act kama mdhamana wako, na hii imekuja vizuri zaidi. Amana Bank tumejipanga kwenye hili, hatuna kiwango cha chini au cha juu.
Naona sasa
Tunakaribisha wafanyabiashara wote na bei zetu ni rafiki, zinajadiliana. Karibuni sana.
Nyingine.
tunatamani kusikia mzigo yote.
Maliza dadangu leo.
Vinyoleo vimetusimama hapa.
Watu wanasikiliza ujue.
Naam.
Nyingine, wafanyabiashara ambao wanahitaji uwezeshwaji. Umepata mradi au umepata tenda kufanya ya kusupply vitu, ni stationaries, sina hela yote ya kutosha.
Ndio.
Amana Bank tupo kwa ajili ya kukuwezesha.
Ndio.
Tumekuwa tukifanya, lakini sasa hivi tunafanya kwa namna nyingine zaidi.
hatari.
Tunafanya kwa uaminifu, tunafanya kwa weledi zaidi. Kwa hiyo uharaka na kasi ya biashara imekuwa inatufanya sisi tubadilike kila siku. Kwa hiyo tumekuja tena kuwaambia wafanyabiashara wametuamini, lakini tunatamani watuamini zaidi katika sekta hii.
Ndio.
Wakaribie, tutawapa kile ambacho wanakitaka.
Nyingine
Hao bwana wamekuwa kama wakombozi.
Kwa hiyo hapa ni kwa wafanyabiashara wote.
Kama.
Wafanyabiashara wote, wakandarasi, masuppliers, tena wa ndani ya nje,
Maana
Importers, exporters.
wote. Hata kama wewe kwa mfano umepata mradi, wewe ni local contractor, si ndio? Lakini umepartner na foreign contractor. Amana Bank tunafanya kazi na wote. Si lazima kwamba wewe ni wa ndani tu, wa ndani na wa nje.
Na kwa
Yeah.
Milango imefunguka.
mfanyabiashara mpya, kwa sababu inawezekana kabisa labda mtu akafikiria ni wafanyabiashara ambao tayari wana biashara zao. Yule ambaye anataka kuanza biashara mpya.
Mpya kabisa. Ana wazo tu.
mpya kabisa.
Yaani hao ndo tunawapenda sana.
Unaona sasa?
Sisi kama Amana Bank tupo kwa ajili ya kuwakuza.
Bas.
Lengo letu la kwa nini tunafanya hizi trade finance product ni kuwakuza. Umepata mradi, sina hela, karibu.
Bas.
Karibu.
Uje na hizi.
Najiona meme.
Makofi kwa Amana jamani.
Jamani.
Najiona meme.
Tuendelee Amana. Tuendelee.
Una dakika 2 za kusasambua hapo.
Naam.
Sasa hii ni siri nawaibia.
Tupe mama,
Ehe.
Siri nawaibia.
tupe mama.
Rebecca.
Unataka kuomba, tenda yoyote, iwe ya serikali iwe ya binafsi.
Ndio. Ndio.
Amana Bank tumeshusha bei jamani. Bei zetu ni rafiki sana, ni rafiki sana sokoni.
Ukisema bei unamaanisha nini?
Namaanisha gharama za kupata.
Ah.
Kumekuwa na gharama kubwa huko nyuma. Lakini sasa hivi kutokana na soko lilivyo, Amana Bank tumeamua kushuka chini ili tumchukue kila mtu. Hatutaki mtu akose tenda kwa sababu hana hela au achelewe kupata. Kwa hiyo kwenye bid guarantee, tendering guarantee, jamani sasa ni sawa na bure. Ni sawa na bure, lakini pia zinapatikana kwa haraka zaidi tofauti na zamani.
Amana nyinyi mnatudekeza Amana.
Kwa nini tumehamia kwenye mfumo wa kidijitali? Ndiyo, kwa hiyo tunasema karibuni.
Sasa kwa maelezo yako yote hayo kimajumuisho, nataka kutuambia sasa nyinyi Amana mpaka mmekuja na aina hii ya huduma na hizi bidhaa ambazo zinafanyika kisasa zaidi na kwa haraka zaidi na zinazingatia mazingira halisi ya biashara. Mnajipambanua vipi nyinyi Amana katika eneo hilo sasa? Ndio maana hebu zungumzie.
Sisi kama Amana, kama nilivyosema, tupo katika soko la ushindani.
Ushindani.
Ili uweze kushinda lazima uweze kurahisisha maisha ya wafanyabiashara.
Ndio.
Mfanyabiashara huna mtaji, karibu. Umepata tenda, una mkataba, karibu. Unataka, umepata tenda haraka haraka, Amana Bank tupo kiharaka.
Una wazo la kutafuta tenda?
Karibu.
Yaani mimi Amana Bank.
Tunatoa pia ushauri, Umepata tenda, sengine hujui.
Ushauri.
Mwingine anapata tenda lakini analipwa kupitia keshi. Amana Bank tupo kukufundisha, kukutaka ukue. Hatutaki uwe vile vile kila siku. Tuamini sisi, ukija Amana Bank utakuwa.
Ukija Amana Bank utakuwa
Utakuwa.
Na hii inaongeza sifa zipi kwa wale ambao tayari ni wateja wenu? Maana hapo mnatuvutia si wengine ambao tuko nje. Kwa hiyo wateja wenu maisha yao yakoje?
Wateja wetu maisha yao yanakuwa marahisi zaidi. Tunawaambia kwamba wao watapata vitu vingi vizuri zaidi kuliko vile ambavyo walikuwa wanapata.
Na watapata upendeleo wa kwanza zaidi.
Upendeleo wa kwanza zaidi, lazima, lazima.
Maana transaction zote ziko mnaziona.
Sawa.
Lazima, yes, kwa sababu wao wamekuwa na sisi, wamekuwa kupitia sisi na wao wamefanya sisi tukue, hatuwezi kuwaacha.
Yep. Madam, sisi tunakushukuru sana.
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 Makofi kwa Amana Bank.
Jamani.